وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. الله اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumaliza nukta ya chanzo cha ulazima wa maadili au chanzo cha wajibu wa maadili katika misingi ya kinadharia, leo tunataka kuingia katika nukta nyingine ambayo Kiarabu yaitwa na wataalamu wengi wameijadili, yaitwa khasaisul al-akhlaqi al-qur'aniyya. Khasaisul akhlaqi al-qur'aniyya ni sifa gani zinazotofautisha baina ya akhlaqi za kiqur'ani na akhlaqi zinaotegemea falsafa nyingine na madrasa nyingine. Maulamai kadha wamelijadili swala hili na wameingia katika Qur'ani kufuatilia, kila mmoja ametoka na yake. Kuna mambo wameshirikiana wote wameyataja, kuna mambo mengine wengine wameyataja, wengine hawakuyataja. Lakini lau utayafuatilia katika kuyadadisi, waweza kufikia hata mambo 15 au zaidi. Na tutajaribu kwa kadiri ambayo Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuyapitia kwa siku mbili, maana nataka pia mada hii tuipe leo na kesho, ingawa leo muda utakuwa mfupi, siku mbili au tatu, na kama tumeshindwa kumaliza mengine tutayawata, kwa sababu tuna mambo mengi mbele. Kwa nini? Kwa sababu tukizifahamu hizi sifa tutafahamu akhlaqi zetu kama Waislamu ni zipi, hata yale tunaofanana na wengine hatufanani kiundani, na hata wale wengine tunapowasifu kwamba wana tabia, hawazifanyi tabia zile kwa misingi inayotakikana na Qur'ani. Kwa sababu kama mwakumbuka, niliwaambia akhlaqi sio peke yake zitendo. Zitendo ni dhihirisho la sifa iliyoko ndani ya nafsi. Ile sifa iliyoko ndani ya nafsi ndio inaitwa akhlaq, na mtakuja kuona wakati nikipiga mifano.
Leo magharibi ametengenezewa akhlaq, na mara nyingine tumekuwa twazisifu mpaka twaita mambo ya kizungu. Nasikia ahadi ya kizungu ama ahadi ya Kiswahili. Lakini je, ahadi ya kizungu ndio ya Kiqurani? Kwa sababu yule ametreniwa katika jamii yake kwamba maslaha yao hawawezi kuyafikia mpaka wende vile, wakati yeye ana ahadi, wakati yeye ana ahadi. Angaliani vizuri, yuwamtoa mamake nyumbani kwa sababu hakuweka appointment kuja kumtembelea. Hizo zaitwa akhlaq. Kwa sababu yeye ana ahadi, ama yeye ni mtu wa kulinda wakati. Mama ameingia hotelini kwake kula, hizi ziso zimeandikwa kwenye magazeti, hana pesa za kulipa, amemfukuza kwa sababu yeye ana ahadi. Sasa pia hizi akhlaqi mkizisifu, mwataka muziangalie zina msukumo gani nyuma yake. Hakuna ujirani. Yeye ana ahadi, lakini waweza kuanguka katikati ya barabara na watu mamia hupita na hakuna atakayekukuuliza mpaka ukate ruhu. Lakini watu wana tabia mashallah. Lakini aweza watu wa mtaa mzima wakatoka kwa sababu kuna paka hayala. Watu wa mtaa mzima wakafanya maandamano na wakachanga na kukawekwa pesa na maakaunti kwa sababu kuna paka hayafanya nini? Hayala. Lakini aweza kuwa huko mwanadamu huomba ndiani hana chakula na watu humpita, hakuna mtia akilini. Wana tabia wazungu wala. Ana tabia mzuri sana wala. Taka tuwatabe. Twadanganywa hapa sisi. Yule yule wakati ana maslaha kwako, akia hapa amu, atanena na wewe kwa uzuri sana. Siku akimaliza kazi na wewe hakuyui wewe. Waulizeni walofanya kazi na wao wawaambie. Wakati akutegemea wewe umlindie nyumba yake, pengine ni jirani, atakuwa rafiki yako sana, kwa sababu ayua amani yake ya pale nyumbani ni majirani. Siku akimaliza kazi zake hamuyuani tena wewe na yeye. Hizo ndio akhlaqi za kizungu. Sasa hapa ndipo tunataka tuje kwenye ni sifa gani zinazotofautisha akhlaqi za Kiqur'ani na akhlaqi nyingine, sio kimatendo peke yake. Nisirefushe utangulizi. Kwanza tazungumza mambo mawili matatu tu leo. Watuambia wanazuoni arrabbaniya. Arrabbaniya. Arrabbaniya yatokamana na neno rabbu, yani Mola kwa Kiswahili, yani ni tabia za kimungu. Ukitaka kufasiri Kiswahili, ma maana rabbaniya, yani al-akhlaqul qur'aniya akhlaqun rabbaniya, tabia za Qur'an, tabia za kiqur'ani ni tabia za kimungu. Kimungu vipi? Aha, zitu ziwili, almasdaru walghaya, rabbaniyatul masdar wa rabbaniyatul ghaya, yani matimbuko yake ni kwa Mungu. Kwa nini nanena ukweli? Kwa sababu Mungu ameniamrisha ninene ukweli. Hata kama akili yanambia, lakini sitegemei akili peke yake, nategemea na nani? Naongeza na element ya nani? Ya Mungu. Kila nilifanyalo, na ndio moya katika maana ya bismillah. Kwani umeambiwa kila ulifanyalo upige nini? Bismillah. Kwa nini? Kwa maana kila jambo litegemeze kwa nani? Kwa Mungu. Ukiweza kufanya mambo yako kwa sababu Mungu atakanifanye, utapunguza Daktari kwa kituambia hata stress pia nyingi zitapungua, kwa sababu stress nyingi wazifanya wakati unapoweka malengo ya sokuwa Mungu, ndipo utakapokuwa disappointed, ndipo utakapoudhika. Mema wote nilomfanyia hakunitambua, kwa sababu wewe ulipofanya hukufanya kwa ajili Mungu ataka ufanye, ulifanya kwa sababu wataka fulani atambue kwamba wewe umemfanyia wema. Alipokuwa hatambui, ulikuwa disappointed, stress zaanza hapo. Sasa kwanza akhlaqi za Kiqurani ni Mungu ataka, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahshai wal munkari wal baghi. Mungu ataka hivyo. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha, sio Mungu awaamrisha mtekeleze amana. Hiyo ndio maana ya masdar, Mungu ataka. Na ndio kutapunguza yale maswali wengi wanakuuliza, ustadh, mimi babangu nilipokuwa mtoto hakuniangalia kabisa. Huja sana maswali haya. Mimi baba alimoa mama, nilipozaliwa wakaatana, mimi pengine niko ndani ya matumbo ama nimezaliwa nina miezi ama mwaka, ndio hakuyua tena babangu. Nimeishi, nimesoma na leo nimekuwa mwanadamu, nimekuwa na nafasi, na lazima gani nimwangalie baba? Kupata maswali hayo, mimi na lazima nimwangalie? Hakuniangalia yeye. Sasa hizo ni tabia si za kimungu, hizo ni tabia ya nipe nikupe. Takuja kueleza give and take. Ukienda kwa misingi ya alinipa nini na mimi nimpe, utakwenda hivyo. Mimi mke wangu ana mapungufu kadhaa kadhaa na mimi simfanyii. Mimi mume wangu ana mapungufu kadhaa kadhaa na mimi simfanyii. Mimi kadhaa. Utaona lawama nyingi zinazotokea zinaoharibu mahusiano ni wakati tunapotaka kuyajadili mahusiano yetu juu ya misingi nimfaidishe anifaidishe, na hapo hakuna tena kitu akhlaq, hiyo ni biashara. Kwa hivyo jukumu la wewe kumwangalia babako, kumtii babako, kumheshimu babako, kumtii mamako, kumheshimu mamako ni jukumu la kujitegemea, halihusiani na majukumu yake kwako wewe. Ni mustaqilla, independent. Sawa sawa sawa, babako alikuangalia ama hakuangalii, wewe ni jukumu lako ufanye nini? Umwangalie. Mamako alifanya wajibu wake wa kukuyea, hakufanya, ni mamako, ana haki za umama kwako. Makosa yake aliyoyafanya na Mungu wake katika kupoteza haki zako ni yeye na nani? Na Mola wake, atakwenda kujibu yeye na Mola wake, lakini kosa lake halisahihishi wewe kufanya kosa. Mahala tu pamoya pako kwenye Uislamu pa mke na mume katika masala ya nafaka, kwa sababu katika jukumu la mume kwa mkewe ni kufanya nini? Nafaka, kumlisha, kumvisha, sio? Fil muqabil, na yeye akutii. Ndio ule mwanamke aitwa unashiza. Mwanamke nashiza ni mwanamke, annushuz fi lugha al-arabia ni kutoka taani, ni alkhuruju ani taa. Mwanamke akitoka kwenye taa ya mumewe huitwa nani? Nashiza. Akiwa nashiza, haki ya nafaka huanguka. Haki ya nafaka hufanya nini? Huanguka. Hapo peke yake ndio huwa nini. Lakini nikikwambia huanguka haimaanishi hufai kumpa, kwamba ukimpa utapata madhambi. Waweza kuwa ni mwanadamu na ukaendelea kumpa na ukapata thawabu.
Lakini una haki hapo kunena na mimi sikupi chakula kwa sababu wewe hunitii. Lakini huna haki hiyo wewe na babako, huna haki hiyo wewe na mamako, kwamba mama hukuniangalia na mimi sikuangalii. Huna haki. Sasa hii ndio moja tunaopendelea maana ya tabia akhlaqi za Kiqur'ani ni nini? Rabbania. Rabbania zatoka kwa Mungu. Rabbania tukifanya ghaya, lengo ni nani? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ndio ile aya, innama nut'imukum la nuridu minkum. Sasa utapunguza stress nyingi. Mi ule umsaidia lakini hata salamu hanipigii. Mimi ule umsaidia lakini akiniona hanisimamii. Hizi sasa huwa zina tashwishi. Hii sifa ya kwanza yataka malezi. Haivi tu mimi hapa nimenena na nyinyi mmesikia ikawa ndio imeshatubadilisha maisha. Yataka kuzowezeshwa kutoka ukiwa mtoto. Na ndio mtaona kuna mambo wasomeshwa kitheory, kuna mambo wafanyishwa kinini? Kipractical. Mambo mingi anaofanyishwa polisi na mwanajeshi yana malengo ya kulenga falsafa kubwa ya kijeshi katika nchi, kwa sababu katika ruhu ya jeshi, mti wa mgongo wa jeshi ni kutii oda. Mwanajeshi ni mtu peke yake, hana nafasi ya kujadili. Hata akiona analoamrishwa na mkubwa wake ni nini, ni makosa, ni lazima atekeleze oda, kwa sababu ukitoa nafasi ya ile kuvunda oda, hakuna jeshi kwenye nchi. Lakini ili mwanajeshi aendelee kufahamishwa hivyo, ndio ile kila akimwona mkubwa wake ufanya nini? Ukauka, atakauka salute. Yale si mambo ya mawaidha ya kuambiwa saa zote, ni mambo ya kufanyishwa. Na ndio Uislamu kuna zitu umetumia mbinu za kuzifanyisha, lakini kwa kuwa hatukuzielewa ama tulizipotosha tukazitumia mahala sipo, zimekosa kuwa na impact yake katika maisha yetu ya kibinafsi na ya kijamii. Moja ni bismillah. Kwa nini kila ufanyalo upije? Jiulize, ni nini maana ya bismillah? Maana ya bismillahi ni kulifungamanisha tendo lako lolote ulifanyalo, kulifungamanisha na Mwenyezi Mungu na kuondosha hisabu ya binadamu. Hiyo wewe yataka uifanye maishani mpaka ukulie kwamba ukifanya mambo wewe hufanyi watu wataka hawataki, watanisifu, watanikubali, wafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka, lakini kipractical. Ukimaliza kufanya umeambiwa unene nini? Alhamdulillah. Maana ya alhamdulillah ni nini? Ni kulegesha shukurani kwa nani? Ningefanya mimi, lakini hizi nguvu nilozifanyia, hizi pesa nilozitoa sadaka, alonipa ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo anaostahiki kushukuriwa ni nani? Si mimi. Sasa waja wakinishukuru wakitonishukuru, lakini anayestahiki kushukuriwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Itakuharibia mipango yako ukikosa shukurani? Haikuharibii mipango. Sasa hizi dhikri hizi, la haula wala quwwata illa billah, bismillah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, zina falsafa kubwa katika maisha yetu. Masha Allah. Lakini utakuta ima tumekosa kuzifahamu ama twazitumia makosa. Takbiri leo imekuwa yatumiwa peke yake kwenye wakati wa nini? Tunataka kufanya maandamano, tunataka kufanya fujo, mpaka imevaa nguo ya fujo. Imekuwa wewe ukisikia takbiri kuna woo hapo. Imekuwa wewe ukisikia takbiri kuna nini? Kuna jiwe limerushwa.
Kwa sababu imetumiwa, sitaki kunena nini katika maana yake finyo, lakini kwenye swala we ukiianda waianda na nini? Kuna maandamano pale, ina maana Masha Allah. Lakini leo angalia, tumeetewa misamiati, oh my gosh, sio takujulikana kwamba leo umekuwa ni msomi na wewe umekuwa modern, sio? Oh my God, sio? Na wengine hawaneni tena my God, you know my gosh, sio? Oh wow, sio? Yani ile masha Allah, ile la haula wala quwwata illa billah tumebadilishiwa sasa. Wow, wow nini sasa? Sasa wewe ziona nzitu zidogo jamanini, lakini harakati yoyote unayoifanya, hata ile saluti unayoipiga, hata ile ishara unaofanya, hakikisha kwamba wenda kwa nini? Kwa mudi za Kiislamu, kwa sababu zina athari katika nafsi yako, ima kukuepusha na utambulisho wako. Wewe ni Mswahili, mapigana mno yeo ni Waswahili. Wewe ni Mbajuni, mapigana mno ni Wabajuni, lakini maukubali utambulisho wa Kibajuni kabla ya kutaka ziti? Ikiwa mtu lahaja yake huona haya kuinena kwa sababu ataonekana uko nyuma. Ikiwa mtu nguo zake huona haya kuzivaa kwa sababu ataonekana ni mshamba. Wa hakadha. Wewe ushakubali kucompromise kwenye utambulisho wako? Hawia. Pili, hii arabania yazaa sifa ya pili. Sasa sifa ya pili inaitwa ashumulu watakamul. Na ili muifahamu hii, napenda tena kuwarudishia, nimewaambia arabania imetokamana na neno gani? Rabbu. Kwenye Suratul Fatiha twaisomaje? Rabbu gani? Rabbul alamina, Bwana wa ziumbe, si ziumbe peke yake, ulimwengu wa akhira na dunia, ulimwengu wa ardhini na ulimwengu wa mbinguni. Alamina ni wingi wa kila alam, kila ulimwengu. Alipokuwa Mungu wetu ambao twaamini kwamba akhlaqi zetu zatoka kwake na twazifanya kwa ajili yake, ndiyo Mola wa ziumbe zote, akhlaki zinazotoka kwake huwa na sifa ya mtanganyo wa mambo yote. Na hii nitakuja kwenye sifa nyingine ambayo sitaki kuingia leo, lakini leo nataka musimame hapa. Unapokuja kuweka kanuni, unapokuja kuweka sharia, katika sifa muhimu ya mtu awekao sharia ni kuyaona mambo anayoyawekea sharia kwa angol zake zote, si kwa angoli moja. Na ndio utaona tulipoweka sharia ya kujenga taraja wakati umejenga ghorofa, kwa kuwa alikuwa hatujatanabahi kwamba si wanadamu wote wenye maguu ya kupanda taraja, sharia ile iliwanyima baadhi ya wanadamu haki zao za kupanda juu. Ndio baadaye tukaja tukazifanyia nini? Tukazipiga msasa, ikawa leo haitoshi tena taraja mpaka uweke na nini, unkuliwa ile kupanda. Kwa nini? Kwa sababu umekuja kuona sharia ulioiweka haikuwa ni ya mtanganyo. Na tatizo kubwa la falsafa za kimagharibi zilipomtenga Mungu, wameweka sharia mzuri, lakini sharia zao kwamba zimewekwa na mwanadamu ambaye maono ya akili yake na upeo wa fikra zake ni finyo, zimeshindwa mara nyingi kuona angle zote za mwanadamu anazotaka kuwekewa. Na ndio wamekuwa kama ule ashonao nguo hurarua kipande huku akiziba huku.
Damage. Na mara nyingine sharia ukiiweka itatetewa, itafanya kazi miaka 30, huioni hatari yake, ikija ikilipuka haiziviliki tena. Sasa tabia zinapotoka kwa Mungu tunakuwa na dhamana kwamba ni tabia zina sifa ya nini? Ya mtanganyo, kwa sababu anaoziweka ni Allah subhanahu wa ta'ala, alomuumba mwanadamu, anayemuelewa mwanadamu kwa pembe zake zote, na anaelewa maslaha ya mwanadamu leo na kesho na kesho kutwa na mpaka miaka 10 yao. Kuna mambo waweza kuyaamua sasa hivi wewe ukayaona ni sawa, lakini utayalipia thamani baada ya miaka 10. Lakini leo namna utakavyokukinaishwa si sawa, huwezi kuelewa. Kwani ni wangapi leo katika vijana wamezofanya maamuzi ya mambo fulani katika eji zao za miaka 20 na 18 na mpaka 25 na walipa thamani kubwa katika miaka ya 40? Kwa sababu alipofanya uamuzi ule katika umri ule hakuwa na upeo wa kuona kwamba lile analolifanya litaendelea kumwathiri mpaka akisikilia miaka 40 na 50, na kwamba yeye hatakuwa yule, atakuwa ni mwingine. Wanaelewa vizuri sana. Kwa hivyo wewe waweza kufanya uamuzi leo, akhira yako umeiweka katika hisabu, future yako umeiweka kwenye hisabu. Pili, wewe si mwili, wewe una mahitaji ya kimwili, ya kiroho, ya kiakili, ya kinafsi, ya kila aina, ya kijamii. Kweli twataka discipline, twataka kudhibiti wakati, twataka ile inayoitwa private nini, private life, sio? Lakini usisahau kwamba mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, hawezi kuishi pweke. Na katika kubalance baina ya kuishi kimaisha yako na kuishi kijamii, kuna mahala mpaka ucompromise huku na huku. Ukikataa kucompromise katika maisha yako ya kibinafsi, utapoteza sehemu kubwa ya maisha yako ya kijamii, na kupoteza maisha yako ya kijamii itakucost. Mojawapo yaweza kukutia maradhi ya wasiwasi au hizi zinaoitwa nini, stress. Kweli wewe wakati ulipokuwa busy ulikuwa hutaki kuiona na mtu, lakini hukufikiria kuna siku hutokuwa busy, kuna siku utakwenda kwa simba huzengia mwenye kunena naye, na ambaye hukumtayarisha kunena naye ulipokuwa busy hata kuya kunena na wewe ulipokuwa henda kwa simbo. Na ndio wazungu thamani wanazozilipa leo. Kweli wako punctually, wako katika timing, hawataki kupoteza wakati, hataki jirani kugongewa mlango, ate chumvi, ete kitunguu. Ni kero pia, ina kero lake. Sasa kwa wewe saa 8 umepanga kulala, jirani hayuyo, umepanga kulala, atagonga mlango. Ina thamani social life ya kucompromise ubinafsi wako, lakini yale ukiyafuta kwenye maisha yako, ndipo pale utakufa uoze nyumbani, ujulikane baada ya miaka 3 kwamba kulikuwa kuna mtu ndani ya nyumba amekufa. Ndipo pale utasikilia wakati utapekwa kwenye majumba ya wazee. So huna mtu tena mwenye kuketi na wewe. Sasa yaangalieni mambo kwa kila upande, msibabaishe na lugha za kifilosofi. Wajua taka kadhaa, twataka kadhaa. Uislamu katika uhodari wake mmoja, na sifai kunena uhodari kwa sababu Mwenyezi Mungu hasifii kwa uhodari. Mwenyezi Mungu ni alim. Umekidhi mahitaji ya mwanadamu yote, Na huwezi kuyapatia mahitaji ya mwili wako tu ukanyima nafsi yako, ukanyima ruhu yako. Na huwezi kujipa leo tu duniani ukapoteza akhira, na huwezi kujipa akhira tu ukapoteza duniani, na huwezi kuipatia jamii kila kitu ukapoteza ubinafsi wako, na huwezi kupatia ubinafsi wako kila kitu ukapoteza jamii. Balance. Na anayekubalanzia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale akakwambia wala tansa nasibaka wabtaghi fima ataka Allahu daral, tafuta katika alizokupa Mwenyezi Mungu akhira, jenga akhira yako, toa sadaka, jenga misikiti, kisha angalia Mwenyezi Mungu pap akurudisha kwenye balance. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako duniani, usisahau kwamba wewe pia wataka kustarehe, usisahau kwamba na wewe hapo umejenga msikiti mzuri na nyumba yako pia ijenge uzuri. Usisahau kwamba wewe una vijana, japokuwa peka chakula kizuri zuri msikitini, na vijana zako nyumbani pia walishe. Ni thawabu. Katika moja katika thawabu ni kutia furaha nyumbani. Nyumbani kwa maana pana, si nyumba ya mke peke yake. Vijana ukiwapekea zawadi vijana wakateka, ni thawabu kwa kubalance. Ipe ruhu ibada, lakini usisahau kwamba wewe una mwili, wataka kulala, wataka kustarehe. Sasa hivi muda ametuambia panga time ya kupumzika. Uislamu umetuambia hivyo, rawihul quluba sa'atan fasaa, zipumzisheni hizi nafsi wakati baada ya wakati, yani zipangieni starehe. Balance. Ukiweza kubalance ndio utakuwa umekwenda kwa misingi ya Kiislamu. Na hii ndio maana nimalize leo darasa hapa. Wakadhalika, angalia hili, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo tumewajalia nyinyi ni umma wa katikati. Nitakuwauliza suala, sisi mba mwisho ama mba katikati? Ummati Muhammad ni wa mwisho ama mba katikati? Sasa mbona aya yatuambia nyinyi wa katikati? Maana ya katikati hapa si maana kuna wa mwanzo. Maana ya katikati yani ni watu wa kubalance nyinyi. Mayahudi walishika dunia wakatupa mipaka, Wakristo wakaja kureact kwa sababu wame nini, wakatupa dunia mpaka wakaharamisha kuoa, nyinyi mkaja katikati. Kwa hivyo kila tabia mzuri iko katikati baina ya tabia mbili mbovu. Ubakhili ni muovu na israfu ni nini? Katikati ndio ukarimu. Ukarimu ukizidi pia ni muovu. Na iktisadi, kufanya budget ni uzuri, lakini ukifanya budget mpaka ukawa hula mkate mkavu pia sio Uislamu. Panga kutajirika tu si umwekea nani? So, balance katikati, tumia, weka, panga maisha, kula, wahakadha. Na kila tabia ukitokomeza huitwa tahawur, si ushujaa ono kwamba wewe atakuambiwa wewe ni shujaa nno, kila upambanao naye atakupigana naye, kila litokealo kombee, huo si ushujaa, hiyo huitwa tahawur, ni tabia mbovu hiyo, utaiangamiza. Wala tulqu biaidikum ila. Na kuwa khawafi ni tabia mbaya. Kuwa shujaa ni nini? Ni katikati, usiwe khawafi lakini usiwe na tahawur. Umezidiwa shekhe, angalia mpango. Umeona umezidiwa, watu 10 wamekuzunguka, umeona huwawezi, fanya nini? Wala usiogope kuambiwa hucha. Ile ni katika kujipanga, sio? Tutasimama hapa leo inshallah na hizi sifa mbili. Kwa hivyo nataka muzishike. Sifa ya kwanza ya akhlaq za Kiislamu ni nini? Rabbania, zatoka kwa Mungu, zafanywa kwa ajili ya Mungu. Sifa ya pili ni nini? Ashumulia wa takamul, zatanganya na zakamilishana, hazishiki upande mmoja zikawata upande mwingine. Na inshallah nitakuja kuyasherehe zaidi leo. Kama nilivyowaambia jana, imetubidi tusimame mapema darsa. Nitawaomba kama nusu saa tu yenu. Manake programu yangu nimepanga iwe saa 12 kasorobo Mpaka saa 12 na robo. Ndio muniongeze na mimi dakika 15 hiyo ndio nawaomba. Najua siku hizi mwadhini mpaka saa 12 unusu ha? Kwa hivyo bado tukitoka hapa tukawa tunao dakika kama 20 ya kufika. Insha Allahu taala tutataka tufanye launching ya kitabu chetu ambacho tutakizungumzia sasa hivi. Alhamdulillahi rabbil alamin.